Ninakusalimu katika jina la Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Tuombe. Neema yako yatosha, e Bwana, wema wako ni mkuu sana na fadhili zako ni za milele. Semezana nasi alasiri ya leo ili utukufu wako kaonekane, maana unatosha nawe ni mwema. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ninakuletea ujumbe wa usijisifie vile ulivyo navyo au fahari yako. Usijisifie vile ulivyo navyo au fahari yako. Tusome kitabu cha Yeremia sura ile ya 9 mstari wa 23 mpaka ule wa 24. Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Mwisho wa kunukuu. Mpendwa anayenisikiliza hivi sasa, somo letu ni usijisifie vile ulivyo navyo au fahari yako. Lakini nini maana ya kujisifia au kujivunia? Tunaposema kujisifia ama kujivunia tunamaanisha nini? Kujivunia ama kujisifia ni kujigamba, kuona fahari kwa mafanikio yaliyopatikana. Maana ya kujisifia au kujivunia ni kujigamba au kuona fahari kwa mafanikio yaliyopatikana. Sasa haya ni maneno ya Bwana mwenyewe, Bwana Mungu kwa taifa la Israeli, akiwaambia kwamba mwenye hekima na asijisifu. Huyu aliye na nguvu za kibinadamu asijisifie hizo, wala tajiri asijisifu kwa ajili ya hayo, lakini huyo atakayetoka kifua mbele akijisifu, na ajisifu kwamba anamjua Mungu peke yake. Sasa nataka nikuonyeshe, nikupeleke kwenye kona ya mambo fulani fulani ambayo huwa ni sababu ya watu kujisifia, au baadhi ya mambo ambayo watu hujisifia kwayo. Jambo la kwanza ni utajiri. Watu wengi sana wanapofanikiwa, wanapokuwa na utajiri, maisha yanapokuwa yamenyooka, yamekuwa upande wao, huwa wanajiproud na kujiona wao ni watu wa muhimu sana au ni watu wakubwa sana. Lakini sikiliza nikuambie, utajiri wako unatokana na Mungu. Uko hivyo ulivyo kwa sababu yeye ametaka uwe hivyo ulivyo. Kwa hiyo usijisifie utajiri wako kwa sababu ni wa muda tu. Ndio maana Biblia inasema iko wazi sana katika kitabu cha Timotheo wa pili kwamba waambie matajiri wa dunia hii wasijisifie utajiri wao kwa sababu ni wa muda, sio yakini. Wako watu wengi ni matajiri na wamekuwa wakiwaona wenzao ni underdog, wenzao kwamba si lolote wala chochote, kisa tu kwa sababu wana ukwasi mkubwa. Mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, Biblia inasema ya kwamba mtu na asijisifie nguvu alizonazo, hekima aliyonayo, wala utajiri alionao. Ajisifuye na ajisifu kuwa amemjua Mungu na si vinginevyo. Jambo lingine ambalo husababisha watu wajisifie ni maumbile yao. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 42, 44 na Esta sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 12. Maumbile yao. Wako watu wanaojisifia uzuri, wakihisi kwamba wao wametengenezwa vizuri ama Bwana amewaumba vizuri kuliko watu wengine. Nataka nikuambie wewe ni maua tu, uko duniani kwa muda mchache sana, na baada ya muda unatoweka. Mtu yeyote aliyeumbwa na Mungu ana thamani sawa na wewe, haijalishi wewe unamuonaje. Unaweza ukamuona mtu na ukamuunderrate mtu kwa kumuona kwamba si mtu wa muhimu sana, lakini nataka nikuambie, unaweza ukashangaa thamani yake mbele za Mungu ni kubwa kuliko ulio nayo. Usijisifie maumbile yako, usijisifie kimo chako, usijisifie namna ulivyotengenezwa. Ni neema tu ambayo Mungu amekupa. Furaha yako na kujivunia kwako iwe kumjua Kristo na kukaa katika himaya yake. Kitu kingine ambacho watu hujisifia ni majengo yao. Marko 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Hapa kuna habari za hekalu lile lililojengwa na Herode. Nyakati zile kwa Wayahudi, Mtu yeyote ambaye alikuwa hajaona hekalu la Herode alikuwa anaonekana hajaona kitu cha muhimu sana katika maisha yake. Na majengo, mtu akiwa na majengo makubwa anaweza akajisifu kama hatakuwa na hatajikontrol yeye mwenyewe. Anaweza akajivunia na kuona mimi nina jengo kubwa kuliko mtu mwingine, mimi nina thamani kwa sababu mimi apartment niliyo nayo ni kubwa kuliko mtu mwingine. Nataka nikuambie, Biblia iko wazi kwamba ajisifuye asijisifu kwa sababu ya hicho alicho nacho, bali ajivuniaye na ajisifuye ajisifu kwa sababu amemjua Mungu wa kweli. Sikiliza nikuambie, Yesu alifika kwenye hilo jengo, walimpeleka wakamwambia, unaliona hili jengo, hili hekalu, kama wanajinadi vile. Lakini Yesu aliwaambia jambo la ajabu kwamba ndani ya siku 3 naweza nikalibomoa na ndani ya siku 3 naweza nikaliinua tena. Usijisifie majengo, jisifie kumjua Mungu wa kweli. Jambo lingine ambalo watu hujisifia ni watu wakuu ama koo zao zilizo nzuri. Yohana 4 mstari wa kwanza. Jambo lingine ambalo watu hujisifia kwalo ni watu wakuu. Huyu katika ukoo wao wana viongozi wakuu serikalini, huenda wakuu wa mikoa, wilaya, mawaziri na kadhalika. Huenda ni watu maarufu. Mtu anajivunia, anaweza akafanya jambo lolote kwa ile kinga tu ya kujua, kwa sababu ukoo wetu unaeleweka, una watu wakubwa serikalini ama katika angels nyingi. Wakuta mtu anajidai, anajivuna kwa ajili ya hilo. Mpendwa, haikusaidii lolote, kwa sababu hata hivyo vyeo ni vya muda tu. Upo wakati hawatakuwa kwenye hizo nafasi. Lakini Biblia iko wazi kwamba ajisifuye ajisifu kwa sababu tu anamjua Mungu. Mwanamke Msamaria alikuwa na mtazamo kama huo, akimwambia Yesu, babu yetu Yakobo. Yesu anamwambia, unasemaje habari za babu yako Yakobo? Saa ipo na saa inakuja, wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na saa yenyewe ndiyo hii. Jambo lingine ambalo watu hujivunia ni elimu yao. Watu hujivunia elimu. Walikuwepo waandishi, Mafarisayo na Masadukayo, ambao wao walijiona wako kwenye daraja lingine. Hakuna mtu awezaye kusema katika Israeli zaidi yao, kwa sababu wao ndio wanaojua kila kitu. Lakini jambo hili halikutosha. Yesu aliwa prove wrong. Alipokuja akawaona hawajui chochote, maana hata hicho wanachokifundisha, wanafundisha watu mambo ambayo hayana ukweli wowote. Usijivunie elimu ulio nayo, usijivunie kitu chochote ulicho nacho. Ajivuniaye ajivunie ama ajisifu kwamba anamjua Mungu wa kweli. Jambo lingine ambalo limewafanya watu wawe proud sana ni karama, vipawa na huduma. Sote ni mashahidi. Watu wanapokuwa na karama za kuponya, miujiza na kadhalika, wengine wachungaji, maaskofu walio na vyeo vikubwa, ha? Wanainuka. Wengine hawawezi kutembea peke yao mpaka wanakuwa na watu wengine wa kuwalinda. Yaani mambo mengi yanafanyika kwamba wanaona wao ni watu wa daraja lingine, hawawezi kuchangamana na watu ambao si wa daraja lile. Lakini ukweli ni kwamba sote tumeumbwa na Bwana na sote thamani yetu ipo mbele za Mungu. Usijisifu kwa ajili ya jambo hilo, kwa sababu leo karama hiyo ulionayo umepewa kwa neema na Roho Mtakatifu ili uitendee kazi na si kukufanya upande mabega yako yainuke na kuwaona wengine si lolote au chochote. Jambo lingine linalosababisha watu wajivunie ni uchawi. Uchawi na mambo ya kiushirikina. Mtu anapokuwa mchawi na mshirikina, hufika mahali na kuwaona watu ambao hawana huo uchawi walionao kwamba si lolote, anaweza akafanya jambo lolote juu yake na asimfanye chochote. Sikiliza, hicho unachokifanya sio chema. Uchawi wako usikufanye uvimbe, kwa sababu sio lolote wala chochote. Hata kama unajiona umefanikiwa, Biblia iko wazi na inasema kwamba kufanikiwa kwa wasio haki ni kwa kusudi la kuangamia kwao. Mjue Mungu, mjue Yesu ili uwe na amani. Biblia inaniambia katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 mstari wa 21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yote yatakapokujilia. Mpendwa naye nisikilize hivi sasa. Biblia imesema usijivunie kitu chochote, lakini ukitaka kujivuna Majivuno yako yawe kwa kule kumjua Mungu ambaye alikuumba. Fanya hivyo, ishi katika jambo hilo, na baraka za Bwana hazitatindika kwako. Mungu akubariki. Nipigie kwa namba ambazo ziko chini ya skrini hapo, na usikose kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Shalom, shalom.